Haleluya. Nani alikwambia kama bote wenye walipata leo njo ba muhimu sana kushinda wote wenye wayapataka? Nani alikuvunja moyo akakwambia kama we njo lote? Nani mwalikuvunjisha moyo akakwambia seme hivi gisi unaeneza 30 ans, 40 ans, 50 ans hauyaolewa, maaki hautaolewaka? Ndugu yangu mpendwa, maisha ni foreni. La vie, maisha ni mustari. Kama yeye alipata yake, ile ni yake, aibebe, aende, lakini bado siku yako wewe bado haiyaenea. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Kama yeye alipata jana, asituone shie tuko bavivu sababu hatuyapata. Kama yeye alifanikiwa, asiwazi kama shie tulishindwa ndio maana tuyafanikiwa. Kama yeye alijenga nyumba ya kabambi, asituone kama ni bujinga ndio anatuma shie tungale mu nyumba za kupanga. Kama yeye alipata kazi, asiwazi kama ni juu tulikuwa bajinga kwa masomo ndio maana tupate kazi. Kwanza labda mwenye kazi yeye peke hakusomaka hata. Ndugu yangu, Mungu akipenda afanye kitu mu maisha yako, haijalishi wakati, haijalishi majira, haijalishi circonstance gani itakuwa ndani. Mungu akipanga mpango, hakuna mtu anaweza kupangua. Ushaka soma maandiko matakatifu kwenye Mefiboshet alisomeaka? Hakusomaka. Kwanza alikuwa mumilie yenye iko rekile, yenye natupiwa, alikuwa mupubele, lakini saa yenye Mungu alimkumbuka akatafutiwa na mfalme Daudi na akakula kumeza moja na mfalme. Ndugu yangu mpendwa, basi kuvunje moyo. Maneno yenye balisema waambie vile ni vyenu, lakini mie yenye mimi najua kama Mungu bado hajalala, Mungu bado hajachoka, mstari ya Mungu bado haijaisha. Kama alifanya juzi, atafanya pia leo na ataendelea kufanya. Kama hayafanya kwangu, yani hayakuwa wakati. Wakati ikifika, huyo Mungu atafanya. Na kutia moyo dada yangu mwenye ulitika ukatale yote kusudi usitiri ubikra yako, ujue muda bado. Ase aliniacha, alikuacha juu ya ile hali. Nikwambie kama yeye alikuacha sababu haiko yeye njo mtu wako mwenye Mungu alikuwa anakuchungia. Acha nikutie moyo ndugu yangu mwenye kazi iliisha. Acha nikwambie kama wakati mlango mmoja inafungiwa, manake ingine pia inafunguliwa. Jinsi ile iliisha, bado Mungu angali natafuta nani mwenye atatosha mfasi kusudi ukale ndani. Ndiyo, Vasti alikuwa bibi mubunyumba, tena bunyumba ya mfalme, lakini wakati yenye ilifika yenye Esther naye aolewe, Mungu akatengeneza festin, Mungu akaruhusu kukue festin, Mungu akaruhusu watu wakuwe wa mingi, Mungu akaruhusu mfalme ahitaji Vasti, na wakati walihitaji Vasti, Mungu akaweka kiburi ndani yake, mradi atoke mwingine aingie. Na mkazi vile vile, wewe unaweza toka mwingine ataingia. Nakutia moyo ndugu yangu mwenye labda ulishaangalia, ulishafanya, usha evaluate, unasema miaka ngapi niko mbunyumba lakini sipate mtoto. Mtoto ni nini? Mtoto ni baraka toka Mungu, na Mungu anapana baraka zake kwa wakati yake. Kama mtu akikusumbua mwambie bado Mungu hajakumbuka, na Mungu atafanya kwa wakati yake. Kama siyampata, sababu hayakuwa wakati wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, usidanganyike na yeyote yule, atatenda. Wewe amini tu, utaona mkono wa Mungu. Mungu atafanya, Mungu atagusa, Mungu atafungua, Mungu atakufungulia mlango wa kutokea na dunia mzima itashangaa. Acha nikwambie, kama bado haujazaa au yeye anazala leo, sababu we utazaa mapacha, watoto watatu wote wa kwa limoya, na ulimwengu mzima inasikia habari yako. Mungu akubariki. Amen.